Sisi kama chama cha siasa tuko kwa ajili ya kuwasemea wananchi, na kikubwa tunataka serikali ichukue shida za wananchi kama shida zake, na hatutaki serikali ichukue shida za wananchi kama njia ya kujipatia faida. Na tukiangalia kwenye huu mswada ambao umependekezwa na Wizara ya Afya, tunaona moja kwa moja kwamba serikali inataka kutumia afya za wananchi kama biashara na si vinginevyo, kwa sababu bima ya afya wao wameileta kama mfuko wa kujitegemea, kwamba sisi wananchi tunachangia bima ya afya. Lakini sisi ACT Wazalendo katika ilani yetu tulipendekeza kwamba kuwa kuna hifadhi ya jamii, ambayo mfuko wa hifadhi ya jamii ndani yake ndo kutakuwa kuna mafao tofauti, ambayo kuna mafao ya afya, kuna mafao uzeeni na mafao mengine ambayo yatatokana na huo mfuko. Lakini Wizara ya Afya chini ya serikali ya CCM wao wamekuja na bima ya afya kama bima ya afya package yenyewe, yani iko peke yake. Lakini sasa cha kushangaza, tumeshindwa katika huo mswada wao kuona ni jinsi gani wanaweza kuendeleza na kuweza kudumu kwa muda mrefu, na kipi ambacho wamekileta kipya hakitoleta mapungufu ambayo yaliweza kutokea katika mifuko yao mingine, kwa mfano NHIF. Kwa sababu miezi kadhaa nyuma waziri wa afya alitoka hadharani na kusema kwamba NHIF inaenda kufilisika. Kwa nini NHIF filisike? Na kwa nini leo mnatujia tena na mfumo kama ule ambao ulipitishwa na kufanya NHIF ifilisike? Sasa sisi ACT Wazalendo tumeona changamoto kubwa, ili mfuko wote wa afya uwe imara na uweze kufanya kazi vizuri, kuna mambo ambayo ni msingi sana serikali ama taasisi ambayo inasimamia iweze kuangalia. Tuliweza kutafuta au kufuatilia hayo mambo ni yapi ambayo yaliweza kufanya NHIF ifeli. Tumegundua kwamba kuna mambo 7. Moja, NHIF ilikosa utawala bora, na katika mswada wao hawakutueleza ni jinsi gani wataweza kutuletea ama kutuonyesha jinsi wanaweza kuwa na utawala ambao utaweza ku monitor zile pesa za wananchi na jinsi zitakavyoweza kutumika. Lakini mfumo bora wa ugharamikiaji, uwepo wa dawa na vifaa tiba na uwepo wa vituo vya kutolea huduma za afya. Tanzania ina changamoto kubwa sana kwenye upande wa afya, na changamoto kwenye upande wa afya inaangukia moja kwenye vituo vya afya, kwamba serikali ya CCM inadhani kuwa na jengo la afya ndio umetimiza shida za wananchi kwenye kipengele cha afya. Lakini sisi hatutaki jengo la afya, sisi tunataka huduma kwa wananchi itolewe kupitia hilo jengo ambalo mmeliweka. Na tukija pia kwenye mfumo wa gharamikiaji, wananchi wengi tunajijua hali ya maisha ya Watanzania wengi ni ya maisha ya chini, na tukiangalia huu mswada wao haujalenga kuwasaidia wale wananchi wa kipato cha chini, kwa sababu kwenye packages, katika kitu ambacho tunakipinga ni issue ya packages. Wao wameweka kwamba kuna packages tofauti tofauti, kuna watu watalipa kiasi fulani na fulani na fulani. Kwa mfano kwenye familia ya watu 6, kwenye huu mswada wao umesema kwamba familia ya watu 6 itapaswa kulipa 340,000 ili waweze kutibiwa. Lakini swali la msingi la kujiuliza ni kwamba Watanzania wengi na ambao tunataka kuwalenga, watoto wao si 4 katika familia zao, wana watoto zaidi ya 5 mpaka 6. Tunamsaidia vipi huyu Mtanzania mwenye familia ya aina hii kuweza kujimudu katika swala la afya? Mule ndani ya mswada hawajaelezea. Lakini pia hii mswada wao unakuja kuleta matabaka, na sio kuleta, inakuja kuendeleza matabaka ambayo yalikuwepo, kwamba mwananchi wa hali ya chini ataendelea kutibiwa katika zile hospitali ambazo hazina vipimo vyote ama haziwezi kutoa huduma zote ambazo watu wanazihitaji. Kwa mfano, mtu ambaye atalipa 340,000 hakuna jinsi ambayo ataweza kwenda kutibiwa. Kwa mfano, mzazi wake akaumwa, akaenda kupelekwa, akasema anaweza kupata huduma za kansa labda.
Haijaelezea hivyo. Ama kuna maradhi mengine ambayo tunajua wananchi wa chini hawawezi kuyamudu kuyatibu. Tusiongelee kama issue ya malaria ambayo mtu anaweza kwenda kutoa 2000 akapata dawa. Tuongelee wale wananchi ambao wanaumwa. Tunajua wazazi wetu wengi wanaumwa. Kuna wazazi wanaumwa kansa, maradhi ya moyo ambayo ni gharama kwa mwananchi wa kawaida kuweza kuyamudu. Serikali haijaweza kueleza ni jinsi gani itaweza kuya cover hayo maradhi, kwa sababu kikubwa tunachokiongelea pia ni kama mnakuja na mfumo rafiki kwa ajili ya wananchi, mje na mfumo rafiki ambao pia utaweza kumudu yale matatizo ambayo watu walikuwa wanayaongelea huko mwanzoni. Tumekuja na mapendekezo yetu kama chama cha ACT Wazalendo, na nini tunadhani kwamba chama kingeweza kufanya, serikali ingeweza kusikiliza mapendekezo yetu, na tunadhani kwamba ingeweza kusaidia hii idea yao nzima ya kuwa na mfumo wa afya. Kwanza, kila mwananchi mwenye ajira rasmi kukatwa michango ya hifadhi ya jamii apate fao la matibabu. Kwa sababu kilichopo sasa hivi wananchi wanaenda kulipia vitu, yaani wanakuwa na double contribution, kwamba natakiwa nilipe kulipia fao langu la afya na alafu kisha nitoke nikalipie hifadhi ya jamii kwa ajili ya mafao mengine ya huko mbele. Lakini tunachokitaka kuwe kuna, kama nilipotangulia awali kusema kwamba kuwe kuna package ya hifadhi ya jamii, yani kuwe kuna jambo la hifadhi ya jamii, mfuko wa hifadhi ya jamii. Then ndani ya hifadhi ya jamii ndio kuwe kuna haya mambo ambayo yanatoa kama mafao ya afya. So hii itapunguza mwananchi kutoa gharama mara mbili. Lakini pia pendekezo la pili ni kwamba kila mwananchi aliyejiajiri kwenye sekta ya kilimo, biashara au shughuli nyingine yoyote na mwanachama wa hiari katika mfumo wa hifadhi ya jamii anayechangia kiwango cha chini cha mchango wa mwezi, kwa sasa ni shilingi 30,000, achangiwe na serikali theluthi ya mchango kila mwezi. Hii italeta matching scheme kwamba sasa hivi serikali yetu imejitoa katika jukumu la kuhudumia wananchi kwenye sekta ya afya. Sisi ndio maana awali nilisema kwamba serikali inafanya afya za wananchi kama biashara, kwa sababu serikali inapaswa kuwachangia wananchi wake kwenye mfumo wa afya, jinsi gani mwananchi anaenda kutibiwa. Kwa mfano kama gharama za kujichangia ni 30,000, tuseme serikali itoe shilingi 10,000, mwananchi atoe 20,000, ama serikali itoe 15,000, mwananchi atoe 15,000, vyovyote, lakini serikali lazima ichangie sekta ya afya na ichangie afya ya mwananchi wake, kwa sababu katika mambo yote haya mwananchi anaanza kila kitu ambacho anaenda kukitumia hospitali kashakilipia kodi. Kwa hiyo hizo dawa anazoenda kupewa, matibabu mengine yote, vifaa ambavyo viko hospitalini, vyote hivyo anaenda kuvilipia, na maana yake anaenda kuvilipia mara mbili. Kwa serikali inaenda kupokea pesa za mwananchi mara mbili. Na kama dhumuni la serikali ni kusaidia wananchi, basi waangalie ni jinsi gani wanaenda kusaidia, especially kwenye swala la afya, kwa sababu bila kuwa na afya bora kwa wananchi wake, pia taifa linakuwa katika hatari. Lakini pendekezo la tatu, mtu yoyote ambaye ni mnufaika wa TASAF alipwe mchango wake kwa hifadhi ya jamii na serikali moja kwa moja kwenye NSSF kwa 100%. Hata hivyo, mfuko wa hifadhi ya jamii uanzishe fao maalum la kuwawezesha kuzalisha kipato ili kunufaisha kundi na kugaiwa theluthi tu. Watu wasio wanachangia, mtu apewe pia nafasi ya kuweza kuwekeza. Yani kwa mfano kama TASAF watu wale ambao hali ya chini wanasaidiwa kupewa kipato cha kuweza kujikimu. Lakini kwa nini hatutafuti jinsi ya kuweza kuwawezesha wale watu kutoka katika lile kundi tegemezi? Kwa sababu maisha yanavyozidi kwenda sasa hivi, maisha yanazidi kuwa magumu na yale makundi ya wahitaji yanazidi kuwa makubwa. Serikali itafute jinsi ambayo inaweza kuaccommodate wale watu na kuwatafutia njia mbadala ambao wanaweza kujikimu. Badala yake wasije na mambo ambayo yanazidi kuwakandamiza na kuongeza yale makundi tegemezi ama familia ambazo hazijiwezi kuwa nyingi katika jamii. Pendekezo la nne ni katika mamlaka ya usimamizi wa sekta ya hifadhi ya jamii SSRA isimamie na kudhibiti skimu ya bima ya afya badala ya mamlaka ya usimamizi wa bima TIRA kama ilivyo sasa. Tunaelewa kwamba SSRA ilifutwa, lakini sisi kama chama cha ACT Wazalendo tunaitaka hii kitu irudishwe na ndio iwe msimamizi wa haya mambo na sio kama ilivyo sasa chini ya TIRA.